The most we.
Taarifa zimekuwa nyingi sana kuhusiana na kocha Fadlu Davids kwamba je, bado yuko Simba au hayuko Simba. Wengi wakawa wanasema anaondoka na tetesi zilikuwa hivyo, lakini pia nitakuja kukuambia hapa Ally Kamwe aliwahi kusema nini kabla ya taarifa hizi kusambaa kwa ukubwa. Sasa Fadlu Davids mpaka tunavyozungumza sasa hivi ameshaondoka Simba na ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye mwenyewe kwamba rasmi sasa hatokuwepo tena Simba na anaenda kutafuta changamoto nyingine. Amekuja amefanya vitu vikubwa sana, na moja kati ya vitu hivyo ni kwamba amehakikisha Simba wamejijenga na kujijua vizuri. Uzuri ni kwamba Simba Day alikuwepo na alisema kwamba this time itakuwa ni muda wa kupata mafanikio, na akapiga picha kwamba atakuwepo kwenye official squad ya 2025-26, lakini unluckily ni kwamba ameshaondoka. So nataka nikusomea hapa alichokiandika mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yes, aliposti hii picha then akaandika, "It is with very heavy heart that I say goodbye to Simba Sports Club. From the moment I arrived, I felt the passion on this great club and the love of its incredible fans. Together we fought, celebrated, and grew stronger through every victory and every challenge. My deepest gratitude to President Mo Dewji for his inspiring leadership, vision, and constant support. To the players, keep fighting, keep believing, and keep lifting the badge with honor. To the staff and management, thank you for your trust and tireless dedication behind the scenes. To the Simba fans, you're the heartbeat of this club. Your voices, your songs, your unwavering passion will forever echo in my memory. Thank you for welcoming my family as your own. Simba will always be part of me, and I wish the club endless success, prosperity, and trophies ahead. Asanteni sana, forever nguvu moja, Kocha Fadlu Davids. Eh? So rasmi ameaga na kikubwa alichosema ni kwamba yeye leo, kesho, milele ni Simba. Kwa wachezaji amewasisitiza waendelee kupambana, waendelee kuamini, lakini waendelee kusimama kidedea. Kwa staff na management amewashukuru kwa kumwamini na kuendelea kumpa moyo na kumpa support. Na kwa mashabiki wa Simba amewaambia kwamba wao ndio moyo wa hii timu. Sauti zao, nyimbo zao na mioyo yao ya kuipenda timu ndio inayofanya timu endelee kusonga mbele. Na amewashukuru zaidi mashabiki kwa kuendelea kuwa upande wake, lakini pia kuichukua familia yake kama ya kwao, yani cha Fadlu kimekuwa cha wote, you understand. So ni ujumbe ambao of course wengi hawakutegemea, lakini ameshaondoka bwana. Na ngoja nione mashabiki walisemaje. He? Okay, huyu anasema umetuzingua. Anasema ulichokifanya tunaweza sema ni usaliti. Haya, huyu anasema big heart, umempongeza. Huyu anamshukuru, thank you for the memories. Huyu anasema poa mwanetu. Huyu anasema asije tu akaondoka, anasemaje, tutalia kilio cha Nkomagu. Haya, anasema kocha umeondoka, tutakufunga tena huko ulipo, tukikutana Yanga haikwepeki. Okay, so it seems anaenda Raja Casablanca, seems like it. Wengi wamempongeza. Huyu anasema umetufurahisha wananchi. Sawa bwana. Kwa hiyo aliposti pia memories za moja kati ya mechi ambazo alikuwepo pale anaonekana. Kaandika, "To the players, to the fans, you guys hold a special place in my heart. Thank you for the memories." So it's official now. Fadlu sio tena wa Simba Sports Club. Utakumbuka nini kutoka kwake? Naona mashabiki wa Yanga wanafurahi tu kwamba ameondoka.